Bwana kocha wa Yanga amewaangalia vijana wake akawaambia mashabiki kwamba sasa hii ndiyo Yanga ninayoitaka. Bwana, hii ni Talent Online TV, asante na karibu. Tunaambiwa tu kwamba Nabi Yanga hii watalia watu. Sawa, ni kwamba akizungumza na kupitia gazeti la Mwanaspoti ambalo ndilo gazeti pekee la Tanzania lililoko nchini Morocco, kocha Nasser Nabi alisema usajili ambao umefanywa na matajiri wao GSM umewafurahisha na sasa wamepata ama amepata timu sahihi itakayokuwa na sura sahihi ya kupigania mataji. Nabi ambaye ana uraia wa Ubelgiji na Tunisia alisema katika mazoezi ya juzi na jana walipocheza mpira kwa mara ya kwanza tangu waanze kambi yao, amegundua kwamba bilionea wa GSM Khalid Mohamed amekamilisha kazi yake ya kukijenga ama kuijenga Yanga imara na sasa kazi inabaki kwake. Anasema nimewaangalia wachezaji, niliwaambia subirini kwanza nione kwa umakini ubora wa wachezaji ambao wamesajiliwa, na sasa niseme msimu ujao tutakuwa na timu imara ambayo itakwenda kupigania hesabu lakini pia na heshima ya mataji ya Yanga. Niliongea na Khalid kabla ya msimu kumalizika, aliniahidi atasajili timu imara na sasa nimeona kweli amekamilisha ahadi yake kwangu, na sasa ni kazi yangu na wasaidizi wangu pamoja na wachezaji sasa kuthibitisha ubora wao. Hili ni kundi la wachezaji waliokomaa, alisema Nabi. Lakini hata hivyo Nabi amelia na muda akisema hata kama wamepata wachezaji bora haitakuwa haraka kwa sasa kuanza kuona matunda kutokana na muda mfupi wa maandalizi kabla ya kuanza mashindano. Nabi alisema ratiba ya wachezaji wake kurudi timu za taifa, lakini pia alisema ratiba ya wachezaji wake kurudi timu za taifa, lakini pia muda mfupi kabla ya kuanza mechi za ligi ya mabingwa zitaifanya Yanga anayoitaka kuchelewa kuiva kimaandalizi, ambapo amewataka mashabiki kutulia na kumpa siku 90 tu awaanze kuona mafanikio makubwa. Bwana, ndo maneno ya Nabi ambaye ni kocha wa Dar es Salaam Young Africans na mambo kama hayo. Anasema tuna kundi la wachezaji wapya ambao ni wengi, lakini ukiangalia ligi ilichelewa kumalizika na sasa muda wa maandalizi umekuwa mchache. Muda si mrefu kundi kubwa la wachezaji litatawanyika tena na kurudi katika mataifa yao. Wakirudi tutakuwa na siku chache tena kabla ya kuanza mechi za ligi ya mabingwa, tukianza nyumbani kisha ugenini. Utaona jinsi mambo yalivyobana, lakini niwaambie tu kwamba mashabiki watulie, waniachie kazi, wasiongeze pressure kwa wachezaji. Nadhani siku 90 wataona kitu kikubwa hapa, aliongezea kocha huyo. Bwana, hii ni Talent Online TV na ni Sport Hit ama Talent Update. Sina la ziada, ni kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme tu kwa heri.